Bloggers with their negativity are there. Where do all these things pop up always? When I'm gone, they are gone. When I'm back, they are back. Ombewa, when I'm not on TikTok, she's not on TikTok. Because she has nothing to hold on. She has no narrative to give people to earn money. Ombewa, before she starts begging, she must address me. She must abuse me. She must call my children names. Ombewa's daughter is a kuma seller kwa OnlyFans. Mtoto wa Lady, mtoto wa Ombewa anauza kuma online kwa OnlyFans. Na Ombewa was recalled in London to go and vacate the social housing that the government gave her because she was raising autistic child. And after the government found out that she was a fraud, she was kicked out of Europe or out of London. That is why she has exited willingly. Guok. And then she comes and nini? Hiyo maisha ako nayo ndio nafikiri mimi pia ninaishi. She comes and projects everything going on in her life on me. Huyu mwanamke alirogwa na mimi. OnlyFans ni ile ya kuweka kuma cucumber na mabakuli na masufuria ndio upate pesa. Mimi ni Mkenya halisi. I want you to do your worst. I will show you that I am a Kenyan. Yes. So, tutapimana kwa nguvu. Tutapimana nguvu kwa ground. I will show you. Choto siko na manani kama.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
The what Ochot? Who cares if she's your friend or not? And who want to know who Ochot is? Who, guys, nani ana hiyo time yote ya kutafuta who Ochot is? Ochot is Lady J's daughter. Period. Tell me otherwise. Eh? Ati watu wanasema ati Nyako anakuja kutuchezea, Nyako anajua Ochot. Me, I should be writing letters to the children's office for the German government to come for my children. Guys, are you normal when unapata tu mama ako na akili intact anasema vile? And by the way, hebu tufanye shoe game. Let's do shoe game. Courtesy of my girlfriend. Hebu rate my shoes. Bling bling.
Yes.
We are doing shoe game.
Oh. Forgot about those ones. Wow. I love a bit of bling, darling.
Yeah.
Nice.
Thank you. You know, when you told me, buy, darling, buy anything you want. Oh my goodness.
Yeah, but you can. You can. It's the truth.
Of course. Because, baby, duh. So, what were we talking? By the way, hizi viatu ni €160. Translate in Kenya shillings, I don't know. And I bought like 10 pairs. I bought 10 pairs, different, ango, I don't know. Anyway, baby, what was I talking about?
You were talking about your shoes before.
No.
You were talking about your shoes before.
Before the shoes.
Yeah, they are designer shoes. Yeah, definitely.
I think you were talking about those wonderful people. Yeah, it was
Ebu mnikumbushe, what was I talking about, guys? Yeah, guys, imagine finding an adult talking about Nyako, saying Nyako knows who Ochot is. Guys, do you know how many? And by the way, let me put this record straight today. Ochot does not write me any letter. Lady J does. Lady J is the orchestrator of my angoa. How do you say it? Give me that English word. Lady J is the orchestrator of everything I have been going through for the past 5 years on social media. She is the source of my misery on TikTok platform. She has recruited these women to harass me for all these years. And you can't tell me otherwise. Don't look further. And the problem that Lady J has with me is I am the cream.
Chelsea.
I am the cream de la cream. I am the... Imagine Lady J bullying my girlfriend. Does it even make sense? She don't know this person, but she's going so hard on her like she knows her. Lady J, the round hii, shingo kwa shingo. Na ukinizidi, mimi I will hire wakora for you. Watakunyonga. Umenizidi. Na pia ninakuja Kenya. Mundu kwa mundu, kaende kaende. Mama ni ola. Nimechoka. Mama mara racha ni ola. Guogni.
You go, baby.
Mama ni mundu kwa mundu. Raundi aol. Aches chini marango. Kenya ni ya mamake. Kenya ni ya mamake. Kenya ni pesa inaongea. Mutamchangia afanye vile atafanya. Aol. Guys, the person frustrating me on TikTok social media is Lady J and nobody else. And Ochot is her immediate. Angoa, give me the word. My English is very bad, by the way. Ochot is a daughter. Na Ochot ni malaya, anauza kuma online. Anauza kuma kwa OnlyFans. Ndio kwa maana anaficha sura, amwezi kumuona. Ochot ni mtoto wa Lady J, anauza kuma kwa OnlyFans. Mnataka kwenda kwa polisi? Endeni, mi niko hapa bana. I'm here. And do your worst. Ati mnanithreaten ati if you don't delete utani, mko na address. Come baby, come. Come. Come at my doorstep, I show you. Come. This is Europe, bana. You can't threaten someone in Europe. You are telling her off, if you don't, you will see. Bring it on. Kenya pia kuna majambazi. Hivyo vile mnaweza kuhire majambazi is the same capacity I also have. Naweza hire majambazi. Kwanza mimi hata si hire majambazi. Mimi na hire polisi mwenye ako na bunduki. Anakufyatua mkundu tua, and there is nothing you can do about it. Sasa Kenya ndio nchi ya majangili where money talks. Mtaniambia nini nyinyi hapa? Ati if you don't, if you don't. Ni deni guys, huyu Lady J alinikopeshanga nini? Wako kwa shingo yangu. Huyu mama sura mbaya. Ana sweat. Mama Mchafu, ananuka, ako na mbaro. Huyu mama alinikopeshanga nini? Ako kwa shingo yangu hivi. What do I owe this ugly? This woman should not even be called lady. Ombewa. What do I owe Ombewa? Baby, laugh. Laugh.
Oh, baby.
Baby, baby.
Yes.
Say this after me.
Careful. Be careful, darling. They're going to analyze us saying baby. Be careful.
Say this after me. Wake up petrol. Say wake up petrol.
What? Wake up petrol.
Say weka kiberiti. Weka kiberiti.
Come on. Analyze it, everybody.
Oh my goodness.
We're ready.
Akina fundisha kutabia mbaya. Hey, yawa. Hey. Guys. Whoever feeds you controls you. Wacha tuweke hiyo. Ni focus na shingo.
Oh boy.
Baby, which music do you like? This music you are singing, how does it go?
Yeah, I love that. I love that song.
Yeah, which one? Say it.
Blessings all over me, all over me.
Ah, you like that one. Let me put that one there. You are happy. Thank you. I'm also happy. Guys, Ombewa ni mchawi, Ombewa kuna roho chafu. Huyu mama mimi simjui. This Ombewa woman simjui. Lakini ile race huyu mama, ile siaka siaka huyu mama amesiaka na mimi for the past 5 years is scary. Siaka, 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 siaka. Is it this one? 9, it's not this one.
I'm not sure. I think you have to play a bit more of it.
It's this one.
Yeah, I love it.
Ni kama umekashirika vitu kama hizo. Sasa ndio nakwambia uachana naye. Hataki ukashirike.
Tuko merengo ile ingine, tunatombana na babako. Hujauliza babako kama alinitomba? Charlotte, Lady J is overworking. This woman has chased my life enough. I want her to do her worst. Imetosha. Now she's on my girlfriend's neck like this. She can't breathe.
The way alikwamia Roso.
Yeah, she has started that with my girlfriend too. What did you say, baby? What did you say?
She's not bothering me one bit. She's a clown. Look at her. She's not bothering me one bit. She's a clown. She's an amateur.
That is true, nani.
And by the way, this one is different. This one. Ah.
It's funny.
Maja neko ma.
Gikiae.
Mi sina wazimu, huu ndio wazimu sasa.
No, osekoni is not bothering her. Owach gik mowacho go mogo kathira thira. That is the spirit. Kaende kaende. Aongee mpaka azime.
Hey, yawa Charlotte, this woman imetosha yawa. Oromo. Mama ni oseringo koda. Mama, ati I made Lady J cry, guys. I made Lady J cry on Facebook. And that is why Lady J will never forgive me. And I made Lady J to show us her background. And her background was pathetic. Lady J was in living in total, total poverty in London. If it was not for TikTok, Lady J is nobody. And if it was not for my name and riding on it, Lady J is a nobody. I bailed this woman from umaskini. She should be grateful. Watu wa Facebook.
Hiyo naye ni ukweli.
Watu wa Facebook. I wish I had those videos. I deactivated my Facebook account. I could have brought that live stream here. Muone, I brought that woman to her knees. And she wailed and she cried. Because you know what? She was just disturbing my peace. I didn't know this person. She came to attack me. I had to defend myself. Guys, if you come for me, I will defend myself in the best way I can. And that is what I did. The same way she's chasing my girlfriend is the same way she was chasing my ex-boyfriend, Pilot. Akiamka asubuhi, pilot this, pilot this, pilot this, pilot this. The same way. Huyu mama huwa amepagawa na mimi. And this Ochot franchise belongs to her. And there are 50 people involved. Lady, you are not even a lady. Ombewa, do your worst. I will never call you that funny name. You are Ombewa. From here to Timbuktu. Huyu mwanamke si amefukuzwa UK. That is why she said, I have existed. I'm exit UK officially. The government recalled her back to the UK to go and vacate the social housing she was occupying because they need that house to give it to somebody else. When they found out she's been frauding the social system in London. She was recalled in London to vacate the social housing. And that is the same thing she's thinking I'm doing. That is why she's busy writing letters to the German government that I'm taking social money. She wish I was taking social money. She wish. Hiyo strength ya kujaza makaratasi ya kukula pesa ya Wajerumani sina. You don't know what stress people go through before they get social money. Ask Charlotte. Ask Charlotte what you go through before you get social money.
Not a walk in a park. Sometimes they can even deny you.
This woman, she mirrors her life and come and twist that life. By the way, Lady J is a master manipulator. Not Lady J, Ombewa. Ombewa is a master, and that is why she has ended up at 50 with no serious relationship. And Lady J is a con, a thief that will do anything to get your money.
Kaputh. And she's a master manipulator. There was this app that Lady J was, not Lady J, Ombewa. Ombewa was exposed. I wish I had that app. Where she was conning people in London before TikTok, before the birth of TikTok. Ombewa even conned women on Facebook that she was bringing women in London before the birth of TikTok, before easy money came, where she can sit on the camera and do like, my skulls, Jama, guys, my teachers, 300 students, I need to buy food. Yani she is a constant beggar that will beg from Sunday to Sunday without mercy. Wang'e okorore ka wang' jajuok. Kwecho from Sunday to Sunday.
Oh my God, I love you, darling.
Kwecho kaputh.
Wang'e okorore.
Pok aneno wang' ng'ama wang'e okorore ka mamani. Hey!
Utuue tu Jacob.
Do you know someone who steals from you without a blink?
I love you, baby.
Thank you. Do you know somebody stealing from without blinking? That is Ombewa. To Ombewa lil. Ombewa lil. Ombewa dum nyach mukuok. That woman is dirty. Ombewa is dirty. Mi sijaona mtu mchafu kama huyo mama. She showed us a bathtub in London. Jesus. And her sitting room was partitioned with a cupboard in London. And she was having ile gari ilikuwa inaitwaje? Ile gari alikuwa anasema.
Oh my God, you're so
Gari ilikuwa scrap. Jaguar scrap ya 1900. Na kateni nusu.
And some cats.
Gi wang' maleny ka wang' jajuok. No wonder she's living on the hill. She flies at night. No wonder she doesn't have a neighbor.
Jaguar got me.
London is overrated. Look at the way Ombewa is dressing duster. Ombewa is dressing Angoa. Give me the English.
Oh my God, spot on.
She's dressing rags. If I may, if I correct myself. Guys, the obsession of this woman towards my life is scary. And I need to talk about it. This is the person killing me on social media. And you guys, you are busy focusing on Ochot. Who is Ochot? Trying to find Ochot. And Ochot is always with Lady J, with Ombewa on her platform. Ochot is always with her, seated there. How does Lady J know how I got a letter and what the letter entailed? How did she know? Ochot is her daughter. They are working together to kill me because she came for me and I removed a machete and I told her, woman, woman to woman, and I won the fight. And I became internet legend for the longest. Ombewa became the bully, taunting my life to date. And she's not stopping because I made her cry. Ombewa alifukuzwa kwa ndoa. Akaambiwa abebe sufuria kwa kichwa. Na akaambiwa asiangalie nyuma. Mahali huyu mwanamke aliolewa, alifagiwa. The husband cleaned her footsteps and told her never to look back again.
The man who side with her, those two children, sent her away and told her never to look back because of her behavior. I'm trying to talk in English so my girlfriend can understand what I'm saying, where we are coming from. Otherwise, ningeongea Kiswahili.
100%. 100%, baby.
A woman who permanently, permanently, permanently begs online. Permanently. And you know, when I appear, I am the problem because I am coming to interfere with her queenship of begging. Queen of begging. I'm the queen of TikTok. You are the queen of TikTok. Queen of begging. And you have come from London with nothing to show. Nothing. And your daughter anauza kuma kwa OnlyFans. That is the only achievement unaweza kunionyesha hapa online. Umeshinda ukitajataja watoto wangu hapa. Guogne.
Wow.
Machichi, wewe ndio ulikuwa unalamba mkundu ya huyo mama. Hebu kuja utuambie vile hakukuwa anajua kupanguza kuma. No wonder every woman goes there drunk. Akishalamba kuma anatoroka. Kuma chafu, mama mchafu, mama mjinga, useless. Mumeona mtu amekaa kwa na huyo mama kwa relationship even one week. Hata Lego Babe alishindwa. Atalamba hiyo kuma kiasi gani? Watu wanalamba siku mbili wametoroka. The next day another one. Hata Emachichi ndio huyo anasema kuma ilikuwa iko na mavi. Mama, guys, mtu mwenye ana sweat 24 hours. Somebody who sweats 24 hours and use kitchen towels to clean her shit. What do you expect? What do you expect? Na msinitoe hapo. Lady J Ombewa. And Lady J Marukumbe. Ombewa is my nightmare for the past 5 years on this app. Nobody else. Ombewa hired Facebook people when I was doing so well on TikTok to finish me. Where are those Facebook people? Siku hizi tunaona mamikundu.
Whoa.
Eh? Tunaona macho zimekufa. We are seeing things here that we didn't expect. Because everybody came to focus on revenging on Nyako. Like I'm a problem. Why don't everybody do their shit on TikTok? TikTok is big. Why don't just everybody use this app well? Why must we kill others to be successful? Why? TikTok is big. Eh? Why must Ombewa bully my girlfriend? Have you ever seen me bullying a Lego babe? I can also go for a Lego babe. I can also bring a Lego babe's picture here. I can go after Emachichi. Emachichi is my friend. Why should I bully somebody's partner because I don't like that person? For what reason? For what reason? Why should somebody hire her daughter to deal with me perpendicularly? Does it make sense? Hebu mnitapie watu 2700. Hata sijui mnafanya nini hapa. Kuna kitu imeanguka hapa. Guys, Lady J, hire bloggers to blog me negatively. Hire your daughter to do her worst. But tukikutana kwa ground, it will smell differently. I'm a Kenyan like you. Tutapimana kwa nguvu. Tutaona who can hire the best of the best. Yes.
Mi sikuogopi, malaya hii. Sikuogopi. And by the way, guys, did you realize that yesterday when I mentioned about Ochot being Lady J's daughter, she disappeared? Did you notice that that woman disappeared yesterday on TikTok? And immediately I stopped talking. She went, animated my girlfriend's face and posted it on her TikTok. Na akafunga comments. I hit her where it pains the most yesterday because I said the truth. Did you realize that she disappeared yesterday?
Hey, darling. Hey, darling.
Yeah, baby.
Lady J, thanks for giving me eyebrows.
And by the way, the animation is very beautiful. Thank you so much.
Thanks for the animation, Lady J. I always wanted those eyebrows.
Yeah, thank you for animating my girlfriend. She looks beautiful anyway, and you can't change that.
Oh my God, they're such clowns.
A mother working with her daughter. Kwa TikTok hivi. Ochot is there. Lady J is there. Bloggers with their negativity are there. Where do all these things pop up always? When I'm gone, they are gone. When I'm back, they are back. Ombewa, when I'm not on TikTok, she's not on TikTok. Because she has nothing to hold on. She has no narrative to give people to earn money. Ombewa, before she starts begging, she must address me. She must abuse me. She must call my children names. Ombewa's daughter is a kuma seller kwa OnlyFans. Mtoto wa Ombewa anauza kuma online kwa OnlyFans. Na Ombewa was recalled in London to go and vacate the social housing that the government gave her because she was raising autistic child. And after the government found out that she was a fraud, she was kicked out of Europe or out of London. That is why she has exited willingly. Guok. And then she comes and nini? Hiyo maisha yako nayo ndiyo nafikiri mimi pia ninaishi. She comes and projects everything going on in her life on me. Huyu mwanamke alirogwa na mimi. OnlyFans ni ile ya kuweka kuma cucumber na mabakuli na masufuria ndio upate pesa. Mimi ni Mkenya halisi. I want you to do your worst. I will show you that I am a Kenyan. Yes. So, tutapimana kwa nguvu. Tutapimana nguvu kwa ground. I will show you. Choto siko na manani come. We are going to deal with you. Ni kama niliua mtu. Who did I kill? Ati anafukuzwa na landlord. Hiyo nguvu hata ya kutaja landlord wangu mnatoa wapi? Eh? Charlotte, did I talk to my landlord yesterday? Yes or no?
Of course.
What did he say?
Ona Nyako, hawa watu watangoja sana ufukuze kwa nyumba. Kama hiyo ndio wanangoja, watangoja sana. Ufukuze umefanya nini? Umedu? Hapa si Kenya, unaenda unaongea na landlord, hebu toa huyu kwa nyumba, mimi sitaki umpatie nyumba, mimi sitaki sijui what what up.
Girls, guys.
And then they think I'm living on social system. Guys, I pay my shit on my own.
Hiyo watangoja sana. Guys, kuna blessed people. Kuna watu wako blessed. People are blessed differently. Wewe you are blessed, I'm blessed, Nyako is blessed, and we are blessed differently. And your blessings are your blessings. Nobody can take your blessings. My blessings are my blessings. So hiyo kama kuna hawa watu they are just blessed.
Big Eagle, hi.
They are loved, wanapendwa na Mungu anawapenda zaidi. And challenges in life is normal. You can just go through challenges, but that one does not mean utakufia kwa hiyo challenge. So kama mnangoja sana ati Nyako atafukuzwa kwa nyumba, guys, Nyako is so so special. Yes. Kuna vile tu Mungu anampenda. Wewe pia Mungu
Yeah, pia tabia matters. The way you treat people, life cannot be smooth on you. If you are cruel, you are bitter, you are jealous, you misuse people the way Ombewa does. Ombewa is misusing people on this app big time. Ombewa is misusing you guys. You should be waking up from your sleep. Oh. And that is why my introduction to Tiklip affected her big time. She is the one who went after me because I introduced Tiklip. I did Tiklip because I'm not greedy. I to gifters who don't know what to report me with Tiklip to the German government. Me, I'm not a thief. I don't take social money. I don't beg on social media the way Ombewa does. I'm different. Na TikTok si banduki. Hii TikTok sio ya mama ya mtu. Si banduki. Ombewa, fungua live ni kuzoom tukubuli leo. I've been ignoring you the longest. Fungua live ni kuzoom pia sisi tukubuli from this our side. You think you're the only one who can bully me? Piece of shit. Baby, stop laughing. It is serious. Oh.
She's laughing at Ombea. Ombewa. Ombewa Mombea.
Ombewa.
Vile unamkanya. Unajua yeye pia anapenda huo. Kaende kaende.
Na ya mama ya Ombewa alikosa majina.
That's how bad she is.
The name looks like her. The name identifies what she looks like. That name is ugly. Guys, do you know what is Ombewa? Ombewa is do you know if you have mangoes or oranges in your homestead, yena Mbewa. When you are trying to climb the nini, the tree to get some oranges or mangoes, that is the Ombewa. She's ombewaring. Hey, guys, don't look further. My misery starts with Ombewa and ends with Ombewa. Don't look further. Stop calculating vitu haziko, sijui Ochot ni rafiki ya Nyako, sijui Ochot sijui ni nani, sijui Ochot, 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 Ochot. Ochot ni mtoto wa Lady Jack, Ochot ni mtoto wa Ombewa na anauza kuma. Hey. End.
Deactivate account ni ukweli?
She's not weak.
I don't know.
She's not weak. Ni vile ile fame imemsaidia. Thank you, Masai Queen. She's not weak. Ni kujifanya weak because you know, lakini how much is enough? Eti hata wewe ushaionyeshwa.
Ewe Kuki. Sasa na wewe unge screen record. Shinda yako na wewe ni kupea watu loyalty, na hata ile siku aliamua kukucharaza, yeye ndiye alituonyesha zile picha zako ukiwa na suruali. We mwenyewe si unamprotecting. Si unge screen
Do about it.
Sasa alileta ile picha yako na bra na kapanti umepost.
But now the thing is, ujue amekuja ya gari kuchukuliwa na sijui ex venye ati anapigiwa na mama yake simu mpaka ana block mama yake.
We mprotect tu na kuheshimu.
Mama yake unajua alikuwa guguni. Hey, ama mna habari? Haya, ya tatu venye amekuwa akiomba, you're not getting the point.
Sitaki kuona.
Sema, sema.
Like, Biggie alikuja na hii story za madeni about Joy Joy. So anasema mbona Lady Monica amekuja na hii issue za nudes after nimeuliza story za Joy Joy. Mlikuja mkakuwa friendship na Joy Joy ukamkopesha pesa. Hata kuna dem sijui anajiita nani.
Thank you.
Kuna dem amekuja akasema 10,000 is nothing, tunaweza changisha. Mwenye amenini amewakia nani sana, amewakia Biggie. Anajiita nani?
Wambui.
Last born umewakia Biggie tena.
Akasema 10,000
Na akiatekwa anajiita last born.
Lastborn, Uelewi.
Bas. Exactly.
Lastborn ni mwenye rafiki.
Nancy.
Ndio nimesema last born ndo mwenye nafiki, anaitwa Nancy.
Nancy.
Sasa huyu Nancy
Lakini si yeye mwenye msiconfuse. Msiconfuse mwenye aliomba 10K ya Naoni nani Lady Monique.
Sasa story iko hivi. Lady Monique ndiye anadaiwa hizi pesa, of which Nancy amekuja kusupport Lady Monique akimwambia yenye umefanya Biggie na vile nimekusaidia huko nyuma haifai ufanye hivyo. Haifai yani ukuje utangaze vile Lady Monique ako na madeni and all those kind of things. Tunaweza changisha hiyo 10,000 tukalipa. So anasema nani anadaiwa na anaitwa nani huyo? Joy Joy. Ako na deni ya Joy Joy.
Ehe, nakusikia.
Jamani, wanaliza wa kunilisha alimtoa wapi? Si yako confused. Yako na uongo. Hey, hey.
This one here. Oh my God. This one here.
Faith Kemboi ukome wewe.
JJ Alisema walishamlipa hadi wakaanza sasa kugeuzia Biggie eti pia Biggie kuna madeni zingine pia anafaa alipe, asiongelee tu ya watu.
Real, ni kama Biggie anataka kufunika hizo stories za nudes vile amesikia nani alirekodi hizo stories za nudes. Of which umeona kuna mama pia alikuwa anasema watashikana na kina Diana, ati Diana will help us kuripoti story ya Biggie.
Alikuwa anaitwa Gogeta Faith huyo mama.
Ah, yeah. Hawa watu mimi siwajuangi tu, majina zinanichanganyanga hao mama. So why right now wa consider Diana na lakini vitu zingine hey,
Malisafi ndo alifanya hiyo story.
watu wapambane na hali.
Malisafi ndo alifanya hiyo story ya Vinembe ikaisha. Juu Malisafi alitumiwa akaona hizo vitu kabisa. After ashatumiwa akaanza kusema mko sure huyu ni Rachel?
Oh my God.
Akasema hizi ni past za watu tusiingilie, hiyo story ikatulia. But aliona.
But hata hivyo Diana alisema hii
Eti Malisafi aone vitu alafu zilale zikose kukua Telegram. Ulisikia wapi? Malisafi anauza dhau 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 hata ajali.
Hii season ni ya vinembe, so we are just waiting for them tutoke tu, tushazoea na tumechoka haki.
It's a lie.
Jana unajua kitu yenye watu wako wanaelewa ni huyo Gogeta venye alisema ati hizo nudes zake ni za huko kwa spa yake. Sasa watu wakashangaa kwani kwa spa watu wana record nudes.
Unajua hata mi najiuliza hivi Beryl, kwani hizo nudes ni za spa? Kwani huyo Gogeta alikuja akasema alikuwa ana demonstrate kwa wafanyikazi wake, kwani huko watu wana demonstrate nini? Ama mi ndo nilisikia vibaya?
Alafu wanatuchanganya, mara mtu alikuwa nyuma na record, mara spa, so which is which?
Sasa hiyo ndo inashangaza juu sasa
By this span ya Masanje dapi edi. Eh?
Malisa ya alisemanga yes. Hii spa kwani ni ya massage and happy ending ama? Eh? If you know, you know.
Kama ilikuwa kwa spa na Biggie alizipata wapi?
Eh, mambo ni mingi.
Eh?
But huyu nani Lady Monica aliambia Biggie I had a reason na kulikuwa na kitu nilikuwa nakuja kwako. Ati asimwone mjinga.
Tulikuwa tunapanga bricks. Poleni. Haya, sasa mi kitu ningesema hivi, it's not about kukatiwa ati Biggie alimkatia. Kuna mimi venye guys, I wish mnaweza rudi pahali Biggie
We, huyo ni Kate, nimeona anajiita Kate wa Daviski. Si Jennifer atakung'oa nini kichwa wewe. Daviski si wa Jennifer.
Monica alianza.
Eh,
I'm not blaming her, but ni ile energy alikuja nayo, the way she was coming for Biggie.
si wewe utang'olewa kichwa. Uogopi?
Biggie is not perfect. Biggie si ati ni mtakatifu.
Mm.
But Lady Monica akijuanga mambo zake zitakuja kuanikwa kwa public, I think the way she was silent all this time angekaa hivyo. I don't know about you venye mna feel, but mimi kwangu kama alikuwa anajua mambo zake, ama maybe she did not think that all this information will reach Biggie, because Biggie alisema hivi, watu ulikosana nao ndio wamenitafuta. So Biggie hakuenda akitafuta hiyo information. Na mkumbuke hiyo friendship tumemwona nayo leo, hiyo ni crowd hatujaimuona nayo tena. That was after Lady Monica alisema watu wa Seattle hawataki njaru zako, watu wa Seattle wamekuweka nje. Thank you for Citizen. Mnaona? So it's like
Kuna nini pia Biggie alisema the reason why kina Jojo alitafuta kutafuta Biggie akuja wasaidie, Lady Monique blocked them after amewapatia hizo stuff za pesa nini nini. So I don't know. I guess hiyo ndio ilifanya Biggie amekuja kuwaka hivi. Na hizo mioto Lady Monica alikuja nazo, sioni kama bado kuna hiyo energy alikuja nayo before.
We, moto ilizimwa alipoona ule Lulu. Alisikia vibaya sana. He did not expect. Alafu pia na ex wake. Can you imagine unapata ex wako kwa Big Daddy sababu mnabishana. Hata huu utakuwa na moto tena. Moto ilipungua hapo hapo.
Kwa sababu kama mnasema ame deactivate, don't throw stones when you live in I hear exactly King Nuni, because I think she miscalculated. She miscalculated everything na hakujua kitakuja kumramba. Mimi kwanza mali, mimi I felt like her business is already out. It's about her, the car repossession, her talking, blocking her mom. This is not business that you need people to know or to be out here. Our next can come and talk trash and everything. But imagine mpaka dem alikusaidia kusign kupata hiyo credit limit, anakuja anaongea na anaongea ukiona sura yake hivi, si ati ni story mnaekewa kwa video, unamuona. I believe she miscalculated and she jumped the gun. That's what I can say. She jumped the gun.
Lakini maana naona Kunilicious kuna information ana. Kunilicious hajui Lady Monica alisema kwa nini alirudisha hiyo gari. Alisema huu mama ako na ufunguo. So this woman could wake up akienda nini shughuli zake huku za kucheat, sababu hataki mzee ajue ako wapi. Maybe her own car iko na track, anaacha gari yake kwa nyumba, anaenda kwa Lady Monique, anachukua Tesla, anazunguka naye kuonyesha watu niko na Tesla. And my dear Lady Monique ndo analipia hiyo gari na ndio anafanya nayo Uber. So you can imagine hata sometimes angeamka apate umama ashachukua nini gari, ameenda nayo. Akienda nayo huko anaigongesha, analetea Lady Monique. Lady Monique ndio atafanya hiyo repair, huyo mama alipi chochote. Unaelewa? Alisema hiyo ndio ilimchosha na ile gari. Sijui kwa nini hawa hawakusikiza. And I believed that story. Yes, you know why I believed it's what?
Sababu ule mama alionyesha gari kwa Big Daddy, kifunguo I mean. Alionyesha kifunguo ya gari kwa Big Daddy na akasema, "Yes, I have the other key." See, that's it.
And I'm sorry, Monique, you were so high ukiattack Big the other day. I think huku expect itafika hapo. Alafu the people you were chilling with, they are people who would not come and like give it real to you.
Yes, alikuwa anaitumia cookie.
Watu unajua kuna baadhi ya tena niwaambie, mimi afadhali you be real with me, uniambie ni aje. Hata kama ni public ama private, basi watu wakukaa ni kama just because we are addressing things here, you start attacking people who are talking things that are real. Ati hey, sijui nini, mara sijui, no, that's fakeness, man. Afadhali mtu anakupea real venye iko. Mambo Pandora.
After Pandora, hi guys, sorry, check out saizi.
Poa, niaje?
After Pandora, can I have a mic?
Hi Ati.
Hapo, hapo. Hi everybody, sorry, I wasn't able to talk. Now I can talk. So after Pandora has had a word if she wants to, I would like to add a little bit on the Monique issue, please.
Yes.
Thank you guys.
Okay.
And everybody that has gifted me, I appreciate you. Cheers.
Cheers.
Kuni karibu, ulikuwa sio ulikuwa umejificha wapi?
Asante.
But it's good to see you.
Oh, thank you, darling.
Au, sasa itabidi nipaki kitu mahali.
Karibu.
Sasa hii story nimejaribu kufuatilia, but the thing is Biggie alikuja kukom
Eh.
Zomea net.
Mm.
Yeah.
Oh. Mm. Haya.
Amelia.
Mm.
Yeah.
Mm.
Good.
Akamwambia huyu anamo pesa, right? Ama nime confuse mahali?
Mm.
Yeah, ilisemekana Lady nani Adija alikopa Joy Joy pesa.
Eh, tumeziona nini?
No, Joy Joy alikopa Lady Monique pesa.
Ija tena.
Lady Monique si Khadija, right?
Ni Adija.
Oh,
Ujue vurugu ilianza na Adija. Lady Monique ndio imelipuka leo, lakini kutoka juzi ilikuwa ni Hadija na Big Daddy wanapepetana.
kwa hivyo Khadija ana owe Joy Joy pesa bado.
Na Jojo alipiga simu akasema ni urongo. Usisahau pia hapo.
Lakini Joy Joy si unajua anakuanga magoma moto.
Una confuse Hadija alikuwa na drama yake na Biggie. Kuna time Biggie alikuwa live, no, ilikuwa sio live ya Hadija, ilikuwa live ya Hadija. Hadija alikuwa kwa Biggie. So Biggie alikuwa amechew blackout, amekunywa akachuba, amelala, hata niseme blackout, amelala.
Eh, hiyo alianza kuongea mambo ya Bojo.
So Hadija kwa guest yake alikuwa sijui na nani. Alikuwa kwa guest Hadija kulikuwa na watu hapa, but one of the watu walikuwa kwa guest Hadija, Hadija aka invite Pesh. Pesha alipanda. So Pesha alipanda, Pesha akaanza kucharazana nani kwa guest ya Hadija.
Oh, yes.
Kuna mtu Pesha ukaleta naye joke, I can't remember who it is. So Biggie kwa haraka alikuwa amelala, akasikia kelele. Kuamka akasikia sasa hiyo, akasikia Pesha. Sasa ndo akauliza Dija, Pesha anafanya nini kwa live yako? Akaanza kusomea Dija. Pesha akadropiwa. Tena Pesha tena sijui ilikuwa nani? Shit, I can't remember.
Thank you, Love Train.
So Biggie, I was so mad at Hadija, kwa nini una invite adui yangu kwa live yako na uko kwangu? Wewe hujui chenye huyu mwanamke amenifanyia yeye. Sasa unasikia ameanza na blame Pesh for what is happening in his life, like the audacity. Hujui chenye huyu mwanamke amenifanya, anasahau he is the one who laid hands on that girl. Ya anaona Pesh ndo amemkosea, ajue amekosea Pesh. So akaanza sasa, but Adija was drunk. Hiyo time Adija was ranting about nani got on. Alikuwa na rant tu, it was in between hiyo wiki akirant kuhusu hiyo the ex. So Adija akakuwa zile za mpaka kuna kitu he said about Adija, Adija akashtuka, asikusikia, but there's something Adija mpaka kwanza akashtuka zile za what, unaweza sema hivi. Mpaka akamwambia Adija, in fact hata watu wengi wakutaki, hata Steve Nice alisema hatakangi ukuje kwake, he doesn't want you near him, vitu kama nobody wants you, juu na vituko. So Adija akafika mali akaitisha Uber.
Akaitisha Uber na akatoka kwa Biggie. Alafu the next time I saw her alikuwa live kwa hoteli na alijitoa akaenda kwa hoteli now I think a day or two later. But sasa vita ya Hadija na Biggie ilianza hapo, but there was something that came after that before hiyo story ya kusema Hadija alienda choo kwa kitanda. There's something else that I missed, but ilianza hapo sasa. But Hadija was trying to tell him like, mimi sikupandisha Pesh, in fact I was too high, ni moderator wangu ndo alimpandisha. Alafu Hadija was still like, but mimi na mi si, I have no problem with Pesh. Hata sinishaongea na Pesh kwa simu. When she was here I talked to her and then Biggie was like, no, unajifanya hata 'cause when Pesh was here you didn't even want to meet her.
Ah, ah,
Now you are too ati wewe Hadija you want to be friends to everybody, no wonder people don't like hivyo.
sitaki dhambi. Wewe tutakurekodi kwa mamlari.
Sasa that's how they did Hadija na Biggie happened, and something else happened after that, but I can't remember.
And then ni story ya pesa, kuna mtu ameandika hapa Biggie owes Khadija 5K.
Hiyo time wakiwa kwa hiyo live sasa, ile time Biggie ana rant kule
Kwani Pandora hakusikia na wewe? He, kwa Mamlari na Eva K najua huko nitawarekod. Laura anapenda Diana.
About Monique na deni ya Joy Joy. Kwa hii live ya Menes kulikuwa Joy Joy alikuwa hapo, Magda, Hadija, watu walikuwa pale sa, alafu Hadija akasema like ile za ati sasa walikuwa wako upset why nani Biggie is talking about this 1K. Alafu Hadija akasema na venye mimi ako na pesa yangu, something along those lines. Alafu ndio mtu akasema, watu ndio wakakuwa zile za yes, Hadija walks with money because she doesn't have a bank account for whatever reasons, yeah.
Hapana, kwa Mamlari. Kwa Mamlari Diana.
Akasema like Hadija utembea na mpaka mtu akasema hata yeye huenda kwa pasi yake anachukua. That was what was alleged on that live, but ako na deni ya Hadija. So Hadija said it.
Ah,
So when no, now when every so later when everybody wanted to Hadija to expound on it, Hadija was like, no, acheni na hiyo story. So guys were upset, were like, why don't umeleta hii story hapa? Now later we are trying to expound on it. Uko zile za oh, you are trying to play hot and cold. Now hapo ndo wakamdrop. Kuja venye Menes huko Menes akadrop Hadija. Then that's Hadija akaenda kwake akafungua her own live after that. Yeah.
We
Sasa comment section mmesikia vizuri, ni Adija. Bigi alisema Adija ndiye alikopa pesa kwa Joy Joy na hajarudishia. Baadaye tukajajua Joy Joy alisema alikuwa sharudishiwa hizo pesa.
Yeah.
Not
Kwani kila mtu anakopanga Joy Joy ama watu wote wa Seattle wanakopa Joy Joy ama we?
Monique, Lady Monique ni alikuwa hajalipa gari. Tofautisheni Adija na Monique. Monique ni mambo na gari, mambo na pesa, na Joy Joy ni Adija.
Lady Monique ako na 1,000 bob. No, $1,000 Lady Monique ako nao ya Joy Joy. So in fact Joy Joy akasema no, she paid me back. Hakuna mtu pale ameclaim Hadija amemwomba pesa. Ilikuwa the claim was Lady Monique ndo ako na $1,000.
Nakumbuka Adija mpaka akikasirika akisema msiniwekee mizigo ya Joy Joy, niko na mizigo yangu. Juu alikuwa anablemiwa, mumekula pesa za Joy Joy na sasa hamtaki kumsaidia.
Miwa na alikuwa ananikuja kunibembeleza
Sasa hapa nao nikapata Queen anafunguka. Wacha msikize part yangu yenye mimi nilirekod.
nitoe manguo. Mimi, when I undress myself, I love you. You feel me? I don't just undress because I want a favor from nobody. Now I'm gonna tell you from now henceforth, Makumba, you ain't gonna fucking no.
Waanike wote, waanike wote.
Mi sianiki mtu. I'm telling the truth. What the fuck are you telling me? And Raf, let me tell you something.
Ai.
In your next life, don't ever trust no one. Okay? I'm telling you the truth. Acha nikwambie. Hebu leteni pombe yangu mpya. We Raf, umelipa pombe yangu hajanipa ama nijilipie?
No, nimelipa.
Uko sure?
Niko sure bwana. Ukitaka ingine nakulipia. Mimi ndio nasimamia pombe siku ya leo. Twende nalo. Au usikule, pombe yangu huwezi kula ukiwa umekula.
Acha nipige pili.
Mimi pombe yangu sikunywa ukikula. Kunywa hivyo, usikule.
Wewe kumba, kuna mali umeishia food.
Kuna.
Kukula pombe yangu huwezi kunywa na ukule.
Jesus.
Kunywa kabisa dry na hakuna kuchanganya.
Si ati nachoma, acha nikwambie Raf, si ati nachoma. I didn't want.
Uchomi.
Okay. Do you know how much I handled case ya God's own na Khadija? Do you know how much?
Tupe. Tupatie how much?
I handled it so bad. Acha nikwambie, hata before God's own akuwe God's own.
Niambie. Eh?
Alikuwa ananipigia simu. We were like lovers. Okay?
Wow. Ehe. Hizo ni story sasa.
Yeah, where's the lie?
Eti after Queen A's confession jana yesterday without hate, who leaked Rachel's kuma? Ngoja, kwani Rachel ameanikwa wewe unique? Kuma ya Rachel imeanikwa wapi na sijui? Ai, we koma. Imeanikwa wapi?
We were like lovers. Alikuwa ananiambia hivi ndo nitakudinya, anani screenshare nini WhatsApp akinionyesha vile andija mademu wengine.
Gosoni kukutetea ni ngumu.
Where's the lie? What the fuck are you telling me?
Kabisa boy child.
Gosoni.
Alikuwa ananionyesha vile alikuwa anatomba na nikamwambia, you know what?
Hapa sasa nitakutetea aje?
Right now I'm drunk. I don't want to do this right now. I don't want to see all this. Because do you know what?
Eh.
Mimi usiwahi dhani utanipata na makuma na vinembe. They give me trauma. I swear to God, they give me trauma.
Penda.
Nikamwambia, yo, you know what?
Penda udako. Napenda kweli kweli. Ati alafu akafanyaje?
Unapenda udako lakini okay.
Napenda.
Rahmoli, Rahmoli.
Niambie consumer. Niambie consumer.
Listen, you call me as a fucking consumer, but I'm traumatized. Okay.
No, it's okay. You're consuming.
Unataka kuniita consumer ama asa oh God.
Let's go. Basi chagua nikuite consumer ama nikuite editor. Editor ama consumer.
I feel so.
Piga nduru kabisa.
Unajua kalikuwa nje, si kamepigwa na baridi haka.
Piga nduru. Ehe, alafu
Ati Muli za buli.
editor. Tembea na mkwaju wewe. Inatembea na hii kitu. Inaacha kuonesha kitu tembea nayo.
Wewe unasema pesa ya pombe.
Nunua hii.
Muli alilipa Jennifer all mzinga ikakuja. Eh, Queen akakuwa delivered. Akaletewa kwa mlango after kukunywa mzinga ya kwanza ikaisha, sasa ya pili ndio aliletewa full full. Sasa ndio ameifungua sasa.
Kune, nunua hii. Nunua hii. Hii inaitwa walker. Ushikilie yake ukitembea hii. Kune, unatembea na hii. Sione kwa miguu. Unatembea ukishikilia hii. Inaitwa
Unajua namuonyesha
Mi naweza tu kusema kitu moja,
Yes,
mtu anayekupenda anaweza kufanya hivyo.
sijui.
Mm? Mtu tuseme wewe ni rafiki yangu, alafu unaona mimi niko hivyo, waweza kunisukumia?
Mm-mm.
Mi siwezi,
Yeah.
siwezi.
Unaona nani Queen na Muli are not friends. Na Muli wana drive kwa places kama hizi. Unaona kama hapa sasa the whole attention was on him. You see he had even to spend money kupewa hiyo attention kunini. The only way ya kumaliza Queen ni kumpea pombe. Ukimnyima hiyo hizo kudeal na hizo withdraw, hata ni mbaya, hata umpe hiyo pombe alewe tena.
walker. Itakusaidia. Yeah, kwa walevi nyinyi watu.
Thank you, Naomi.
Mm. Ukae Utoe makoti, pombe taki nguo nyingi, nataka ukae uko free. Unaenda kunyoka na kuinea, wafikia
Umesikia wapi?
Unatuambia sijui anamuonyesha mkundu yake na yeye anamuonyesha mkundu. A grown ass man anaonyesha mtoto mdogo hivi mkundu. Tafadhali mbele za anaendaga na anatumia mafuta wanawake. Unaenda kutake advantage ya mtoto kama huyu. Sasa yote uko hapo juu, this is my person, I've come far from him. Guys, listen, listen. We are taking advantage of this young girl. Pombe ya 1000. Uka kuinea bwana. Ukiona vile amebandikwa hapo juu utafikiria ni sanamu. Amebandikwa hapo juu ati yeye ndo programa. Mabibi wakipigana mimi ndo moderator wao. Ana moderator wao mabibi. Kumbe mtu anaitisha mkundu ya mtoto na yeye anaonyesha mtoto mkundu yake. The fuck. Una akili wewe. You know this lady.
I don't know.
Who has been there? Have you always been there with her? For what? Mbavu mtupu mnaendelezaga hapa alafu hamtaki kuambiwa. You do that to my sister, I told you na kukata hiyo kichwa. It is funny. It's a lady who's supposed to be talked to. You keep on buying alcohol anakuonesha manu. Jinga wewe. Fit for human company. Kila ukifungua live ni huyu mtoto unamweka hapo juu. Fungua live unamweka mtoto hapo juu. Chai zote hata mtoto umwambie ende alale saa 8 usiku, na unajua Seattle tunakuwa saa 2 usiku, saa 8 usiku mtoto alali. Ona vile mtoto amekonda. Yeah. She's my friend, she's my friend. Eh? Unaeleza vitu hakuna. Mzee ametuambia kila kitu. Ametuambia kila kitu. Tuangushe.
To forward.
Watu kufungua live.
I don't know about US.
Acha ni forward.
Because that is why most people don't follow. Someone says it's free. Right, okay, then that if it's free, then now we probably ask why she probably did not pursue and all that. But because I was thinking of the financial side, because legal issues can be quite expensive. And the fact that she's in a different country, the travel cost, the times and all that. So, Matarazero, unasema atachangiwa na TikTok.
Ati wengine wanasema si free.
Si ndio Marion, I believe I trust Marion down there.
10K.
She said it's, but I don't know. That's what I was asking for in the US, that you know how the legal system there works.
Hakuna vya bure siku hizi, kila kitu ni kulipia time yenyewe.
Kwanza hiyo US ya Trump, we hata naogopa.
Alafu kuna watu hawako patient, hiyo nenda rudi nenda rudi. Hizi issue za cases pia zinataka uwe patient kabisa, juu zinaweza take hata muda mrefu.
And it's expensive. Kwanza imagine,
No.
Yeah, those sometimes people don't do these things, guys. We might be here maybe pointing fingers and all that, blah, blah. But then maybe actually consult with an attorney. Akamwambia the money is required, then probably, well, I will not risk my 90 million house, mimi wada. My kids' inheritance.
Eh.
Ama uze ile gari yake, hakuna gari gani? Ama akuje, kama ako serious, akuje TikTok nini? Unaona? Afanywe mchango na ajue atacharazwa nayo for the rest of her life. Kwanza wale watu watamcharaza
Na atachanga, mi naona tu watu wengi usaidi na Biggie.
Ako na Peugeot, ai Peugeot resale value yake ikoaje huko nini hawa? Then whatever Germany. Hiyo Peugeot yake ni ya wiki ya kwanza.
Nani ako na PG?
Because sometimes you gotta do what you gotta do. Anyway, now I can talk.
Nani atakubali ati achangiwe afunge Biggie?
Now I can talk.
Unajua Biggie pia ni Father Abraham kwa hii TikTok. Huyu ni baba wa wanawake.
Doesn't do that. Wacha niseme, and I'm saying it very clearly.
Eh.
Hata saizi as we speak, there are women who still fall for Biggie. Go on to do whatever.
Yes.
We need to come here and make it look like mimi nasema hivi, mtu kama Pesh, with all due respect, she was at the forefront calling Biggie out. Unaelewa? How she got herself In between mkundu ya Biggie, how do I tell?
Eh.
Like, I would not be here pretending as I'm like, because look, girl, you are here. You saw everything. You are not any special. And you are part of the people that was calling this guy out. How did you end up getting yourself a ticket? Not once, not twice, probably thrice. Like, seriously. And many more will have to suffer. Okay? Many more of these women, because one of the things that sometimes fail me is that we need to come here and be seen to fight for women. Sasa ukiongea vibaya, unaambiwa unatetea Biggie. Mimi Biggie is my bro bro. I don't agree with a lot of things he does, but that is who he is. Okay? So the women that fall in his bosom, you also, we need to call you out as well. You see, it takes two to tango. Iyanyo gweno, kendo iyanyo gwang. Umesikia? If we do not call people out, then nothing is going to change because they know they'll go get themselves there and then we all have to gang because women are their fucking worst enemy, right? I mean, we need to bring people into responsibility. Unaona? That is the honest truth.
Alafu Gaki, unajua kuna baadhi ya watu hawataki la kuambiwa, wanataka la kuona, mpaka aone ndio aamini.
Na wengine watu wanapenda bad boys. Sasa bad boys ndio huyo. Utaenda huko, wengine wanataka fame. By the way, you know there are people that are around Biggie because they want to be famous. Ama mjui. Women look for a lot of different things.
Na wengine wanapeana kwa sababu ya pesa.
Kuna watu wanapenda tu Biggie kwa sababu hiyo kichwa yake, hiyo line iko kwa kichwa yake, wakiona hiyo wananyonji. Wanasema hata mimi lazima ni massage. So I swear to God, things to do with the heart, sometimes you need for people to have their own experiences. Yes, and you see, you have this one time says, and Annie said, Pesh said she likes toxic men, and there are a lot of women right now wanafuata everything that's happening. Kwanza hata walali wakisikia story ndio hao na masudo zao, eh? Ndio hao behind the scenes wako kwa Big niaje Big manze uko hot uko whatever.
Siniletee wewe bride wako unanioa.
So tell me seriously, sometimes guys, people have to learn through the experiences, wrong or good, because one thing I know, Big is either
Ui, rushing there. Running there. Kamel, wewe unanioa bride wa wapi?
yanguko.
Courage at all. Unasikia? Mimi siwezi kupatia hiyo takataka airtime. Mimi hata haiwezi kunishtua. Never. Kuna time alikuwa ati anaenda ati aleta address, sijui alete majina ya watoto wangu, nikamwambia go bring your fucking shit, leta takuma yangu. Who cares about you? Nonsense. So this person thrives on attention. If mkinyima hiyo takataka attention, unaona jana vile ulikataa kumpandisha hapa. Oh, trust me. Hiyo ni kitu inafanya kichwa yake inachizika because it's like a narcissist. Ni kama yani ni female version ya Big Daddy. That's just it. Anyway, hiyo ndio nilikuwa nataka kukuambia. And also nilikuwa nataka kuambia, unaona kwa hii vita ya hawa watu, kama wanataka kupiga vita legit, sasa waende kwa ground vile wamesema, hiyo ndio sasa tuone kama itapigania hivyo tu.
Yeah.
But it has taken Nyako a long time to figure it out that nani Jacqueline na Nyako, the issue yenye ilikuwa hapa kati ya Jacqueline Nyako ni pesa, ni pesa hiyo, yani pesa ndio ilileta rivalry kati yake na Nyako because ilikuwa ni mchango, watu wanatusiana, pesa zinatokea, watu wanatusiana, lion zinatokea, kuchambana na lion na magifts. That is what happened. So unaona, so ikakuwa sasa hule ameanza project, hule anaendelea na shule, unasikia? And that is how the rivalry has been on, unaona. But one thing Nyako haja figure out mpaka sahi, she has refused to learn, is how to guard what is precious and good. Hizi vitu anafanya na huyo kata anang'oa KitKat, hizo vitu anafanya na huyo KitKat, trust me, that KitKat in a few months atakuwa kwa kamp ya Jacqueline. Record hii kitu nimekuambia. Just mark my words, what I've told you, it will come to pass.
Yeah.
That KitKat, if Nyako continues the unnecessary yapping that she's doing on this platform, KitKat will go back to Jacqueline's camp. I can tell you because I know how aggressive Jacqueline is. And I know tactics zake. She will do every fucking thing to make sure KitKat is on her side. I've told you. She will. And you know, I listened to KitKat, another recording of KitKat. She looks like she's a person that is at least smart. And I don't think here at the level of her IQ is where Nyako's is. But that level of IQ can go very well with Ombewa. I swear, Ombewa will take KitKat. That one I'll tell you. You wait and see. You will see. You just wait. You give it time. None of the way she keeps on coming here at you, ati babe, come and listen. What the fucking bullshit is that? Like when you're in class 3 or nursery. Seriously. Ati oh, come listen, they are saying this. Ati sijui, unajua nilisikia recording ama nilikuwa kwa live ya nani nikisikia ati ana mahali Nyako alikuwa na Zoom ati anaambiwa ati kuma yake inanuka, ama ilikuwa ni mimi nilikuwa naota. Yes, there's a part where I think I found someone, sijui Jacqueline alikuwa anasema eti kuma yake inanuka, alafu Nyako anaambia huyo KitKat eti babe, ati my pussy is smelling, ama ni mimi nilikuwa naota kitu kama hiyo. There was some
Eh, kuna kitu kama hiyo, yes.
like, who the fuck does that? Who does that kind of shit? Nani? It doesn't make sense. Like seriously, if you love and respect yourself and you love your relationship, you would never expose it to that and stupidity. Just in general, kama unapenda mtu ama unapenda kitu, huwezi ukachukua hiyo kitu weke kwa mavi. Unaona? Like ati unamuita ati anaanza kusikia uchafu. Hiyo ni kukosea heshima hiyo relationship or even just your partner. Unaona? So yeye bado hajalearn. I don't think she has learned. Unaona? She's not learned from the things that she has experienced here. Hivyo tu. Hivyo tu ndio naweza kusema. But huyu KitKat vile nimeona pia yeye pia ni attention seeker. Oh, very soon KitKat and nani Ombewa will be on a live wakishikana. And I know how aggressive you know, you people don't know Ombewa. Nyinyi
We know, we know. Mimi wacha nikwambie Diana, unakumbuka Jaboma ndio alikuwa the only gift amebaki kwa kampi ya Nyako. Mnakumbuka guys? Jaboma alikuwa amebaki peke yake. And Lady J made sure Jaboma ameenda kumgift. Alienda akabully Jaboma, sijui akaongelea Jaboma, akaanza mpaka kutafuta namba ya Jaboma huko my inbox. And the next day tuliamka tukapata Jaboma huko. Lady J akiamua
Even remember when Rosso first came, Rosso alikuja kama hataki Lady J. Huyu Lady J si aliendanga kwa ma inbox ya Rosso akienda kubeg beg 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 beg. It took her even almost one year, but Rosso alirudi akamgift. Mmesahau guys? Eh, si alikuja hapa kama hamtaki, alikuja akisema ati anaenda kusupport Nyako. But hiyo time yote alikuwa ata nani amemkataa. Yeye alikuwa busy kwa inbox, sio Shirosheri, sio kwa Rosso, akiandika maparagraphs. Then she ended up being gifted. Like, that's what I'm telling you, she's completely aggressive. When she's out to get you, she will do anything. Aya, kumbuka ile time yenye Nyako alikuja kusema ati eti nini, James, nitakumute, peleka ujinga huko. It's not the time for that nonsense. Unajua Diana uko na spirits za wachawi. Yes, Juliana nyanyangu alikuwa mchawi na Sylvia, niko na spirits za wachawi. So unakumbuka nani, nakwambia ile time yenye Nyako alileta hizo stori za Roy, akakuwa kuna Roy kwa live.
Comment section.
Did you know what Jacqueline did? The next thing she did, because those stories were gaining Nyako attention, si alikuja na Gerald Gates wakikiss kwa live.
Yes.
Yeah.
Kwa park.
Because she would never want her to get that attention. She would do anything. Unajua, she would do anything to make sure ye pia ako relevant when somebody else is thriving. Hiyo ndio inakuanga. Kwanza the most painful thing you can ever do to Jacqueline is give her a blackout.
Kichwa chake kitaruka. Unaona?
Yeah.
So huyu hajalana.
Hajalan.
Bado ajui streets vile zina run. She doesn't know. Hata ajui ni nini anafaa kuchamba. Ajui. Kwa hii story angeachana na relationship yake, yeye angekanyaga tu hiyo chot proper na achane naye. Yeah.
Hata hii story sioni hata kwa nini hebu ndio huyu hata ana rant unajua.
I'm going to, I don't know, you are, I was going to go there 3 nights. And I was like, which Kenyan living in Germany can afford those things for Nyako? Which Kenyan? Which Kenyan? Then I told this woman, can you open your camera? I want to see you. Guys, I wish I recorded this woman. She opened the camera and she didn't look like that €800 she was offering me, that €800 per hour. And then she brought her son on the camera to show me that she has been in Germany for long and she has a German child. I can't just put these events together. But now that she's talking about her calling me and offering me a gig, and then all of a sudden, she's Ochot's best friend. Guys, angalia mahali tunaenda. This is somebody who was preparing to kill me. Alafu, she put her old Muzungu on the camera so that I can see that she's civilized. And the old Muzungu was so angry. The old Muzungu told her, remove the camera from my face. What the fuck? And now, from nowhere, she's Ochot's best friend.
Oh my gosh.
Yeah. What made me suspicious about this girl? She offered me €800. And then all of a sudden she was like, no, I can give you 300. And I was like, what the fuck?
No, ni ukweli. Si huyu msichana alikuwa anafunguka usiku.
Fuck the hell out of here. That's how I put my camera off.
Israel, this girl was talking kwa Joffrey usiku.
And I've never communicated with this girl anymore.
Hii ni story ya ukweli.
Does this woman look like €800 per hour? That woman I posted, does she look like €800 per hour with her old Muzungu, her
Wow.
Mhm.
old German piece of shit? Record you peleke polisi, go.
Sikieni demu yake.
Huyu ni Kit Kat.
Charlotte ongea.
Eh.
Morning, morning, habari
No, I don't think ni wazungu wenye wako na pesa wana nini hivyo. I don't think so.
Haki anabambika
Yeah, always moment I close this. Okay. Follow your instinct, mama. Your instincts are always wrong.
Huyu ni hey. Huyu ni Madam Mother Jones.
kuonyesha lote.
Been plotting how they can trap me. Na mimi ni mwerevu. Guys, mimi sina tamaa ya pesa. You can ask my girlfriend. My girlfriend can tell me, can I send? And I will say, no, baby, don't send. I'm not greedy for money. Oh. I'm not easily trapped with money.
Uh-huh.
You can't trap me with money.
She's not, everyone. You think that, but she's not.
Kit Kat anatafuta followers jamani.
Girl on the picture look like somebody who can give me
Hii ni maneno gani?
Haki ya Mungu nini shida na KitKat nyinyi?
And now she's Ochot's best friend.
We.
And she's flaunting it on my face so that I can die or what? Am I dying to know who Ochot is?
Even the chancellor cannot give you that money. Even chancellor, even the president of this country cannot give you €800 per hour.
She said she's my friend. She said she has been helping me. We need evidence. The only people that are in my life is Charlotte and my girlfriend.
Nikuulize, kwani wanafanya nini kama huyu mtu ampatii pesa? Kwani wanafanya nini na Kit Kat?
Evidence
Eh?
I thought that this time anaweza ingia kwa relationship yenye anafanya anapata something. Kwani hakuna kitu anapata kwa Kit Kat? Eti hachukui pesa kwa Kit Kat?
Ni mapenzi
Chekesha.
in the shelter. I removed myself from that situation through Looking for a job and looking for an apartment.
na kunyonga.
I don't remember anybody. And I remember coming on TikTok to tell my followers to do for me mchango so that I could buy kitchen, buy a closet and things like that. I want this girl to bring evidence. And money came from all over the world. People were sending me money. I remember getting help from TikTok itself. So this woman should come with her evidence that she helped me to do what? All I know, she tried to trap me, but I was ahead of the game. When the deal was too good and the Muzungu was looking very stupid, pauper, piece of crap, and she dare come here and tell me rubbish. If Ochote is your best friend, so what? So what? Ochote is my best friend. So what? Do your worst. Bring it on. I'm here.
We.
You think you can scare me? These are idlers looking to destabilize people's lives here in Germany. And Lady J is the proprietor of this bullshit for the past 5 years. Lady J has made sure that she can cut my legs into pieces. And it has been a hell of work for her to do it. This ugly piece of shit.
Na polisi wa Buruburu hajainuka and she monitors every comment ya polisi wa Buruburu. Huyu Nyako pia Ako na character questionable sana saa zingine.
Guys, you can Only push somebody to some extent. And it is enough. Bring it on. I'm not requesting you, I am ordering you to do your worst. Niko hapa. People you don't have business with. How does this girl become my business? How is she my business, guys? I didn't go looking for her. She looked for me. Where did she get my number? And then coming to proclaim here she's my friend. She's been helping me with what? Her herself, her status of living needs help. She has nothing. What she showed me, she has nothing. Yeah.
They're clowns. Don't worry about it.
No, but baby, this, no.
Watching The circus. Seriously?
This baby, these are clowns that are messing with my peace. It is draining. It is draining.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.